Okay, sasa Engineer Golo, mimi siwezi ondoka hapa kwa sababu kuna maswali nimeulizwa na maswali bado yako mengi, sijui kama utaweza kujibu kwa sababu maswali ni mengi sana, lakini kuna haya matatu ambayo yameingia na mimi niko na yangu ya mawili. Kuna mtazamaji wetu mmoja anaitwa Ginton Nyambu. Ginton ni secretary wa chama kinajiita Online Tuktuk Drivers, na alikuwa na swali anasema, why does the petrol tuktuk new model have issues with the reverse gear? Anauliza hizi tuktuk za new model za Piaggio ziko na shida ya reverse gear, ni kwa shida kitu gani inasababisha?
Okay, upande wa tuktuk ya petrol, reverse gear mara nyingi inategemea ni cable ya reverse. Cable ya reverse kama hairudi mpaka mwisho, ile gear huwa haijaacha. Unaelewa? Sasa wakati anatembea anakuta tuktuk inafanya kama inataka kushtuka shtuka. Baada ya muda ile gear inaisha, kwa sababu huwa haijatoka kabisa. Sasa hapo hutakana mara nyingi ni setting ya cable ya gear. Ile cable ya gear reverse, mafundi sasa wakati wanapoweka wahakikishe wameweka mahali pake. Kama vile tumeongea, baadaye tutakuwa tuna demonstrate practical. Unaona? Kwa sasa ya tutawafanyia kwa kila kitu.
Ile demonstration tutawafanyia baadaye kidogo.
Kwa sasa ni vile tunataka kuwajibu watu wote maswali yao, ili tukimaliza hapa ndio tutapanga mambo ya practical.
Theory.
Ndio hapo sasa mtu kama atakuwa anatatizika atakuwa anaona, na kama kuna mtu ambaye amesumbuka sana anaweza kuja kuniona tumsaidie.
Waambie namba yako ni gani hapo,
Namba zangu ni 0720 890 400. Engineer Golo.
na
Unanipata 24/7 anytime.
wanaweza piga wakati wowote.
Hiyo ndio namba yangu ya.
Akipiga una book appointment, unakuja.
Yeye kama ana uwezo wa kuja kwangu garage ni sawa, ama mahali yupo normally huwa naenda namshughulikia. Ni ile maelewano vile tutaelewana.
Okay. Na sasa kuna mwenye amefurahishwa na mambo yako hii, saa zingine anauliza gereji yako iko wapi hapa hivi hapa hivi.
Yeah. Gereji yangu iko Sapphire Hotel next. Ukishafika Hotel Sapphire ambayo iko nyuma yangu, baada yake utapata kuna fence, kuna minazi miwili. Hapo ndo ukiulizia Golo unaweza nipata ukinipigia simu, ama umekuja ukanikosa. Opposite ya hapa gereji yangu kuna maduka ya spare, wale wanaweza kuambia mahali niko, because we communicate together.
Yaani kwa ufupi yeye akifika tu Sapphire Hotel akupigie simu, Hotel Sapphire akikupigia tu simu utamchukua from there.
Anipigie simu nimwambie yeah.
Ama unaweza kuwa na mtu wako ukamwambia amchukue.
Barabarani amchukue. Yeah.
Sasa umesema hiyo shida huwa ni ile clutch haijaingizwa, gear cable haijaingizwa mahali pake.
Ni gear cable ile, sorry, reverse cable.
Reverse cable haijaingizwa mahali kwake vizuri.
Haijawekwa kwa setting yake, kwa sababu wengi ile lever huwa inatakana ikae chini, watu wanaifunga reverse ya nini cable lever ikiwa iko half.
Hapo.
Sasa yakifunga ikiwa iko half, ile ndani gear reverse haijaacha. Sasa huwa ina rotate pamoja, ikirotate pamoja ndio shida inatokea.
Oh, shida inaanzia hapo hivi.
Yeah.
I hope Mr. Ginton umejibika, na kama utasikia haujajibika vile inafaa, tukutane pale kwa comments. Hapo kwa comment unaweza uliza ama unaweza wasiliana na Golo akuelezee zaidi. Okay, tunaenda kwa jamaa hapa anaitwa David Gichuru. David Gichuru ana swali lake, anasema I replaced the crankshaft, barrel kit, clutch plates but no speed at all. Amebadilisha hizi vitu zote na gari haina mbio, haina nguvu pia, ni kwa ufupi.
Huyu mwenzetu ambaye ni David Gichuru, nilikuwa naomba aje anione, niangalie upande gani umetokea makosa, kwa sababu mara nyingi unaweza funga kila kitu sawa, but tappets zikiwa ziko loose, gari itakuwa inakosa nguvu. Unaona, ama saa nyingine kuna pressure valve ambayo huwa inakaa nyuma ya oil filter, ikiwa ile haioperate vizuri, pia pulling inakosa, compression inakosa. Unaona, ningelipenda ya aje nijaribu mimi mwenyewe ndio naweza mpatia full information ni shida iko wapi.
Kwa hivyo hii yake mpaka ifanyiwe diagnosis kidogo. We test. Okay.
Naam.
Lakini sana sana vitu ambavyo zinaweza sababisha hiyo kitu kana pulling hizo nimetaja hivi.
Yeah. Valve ya pressure ikiwa haioperate vizuri ndani, huwa pulling inaisha kwa sababu oil haipati vile inatakana. Nyingine ni tappet setting. Setting ya tappet, watu wengi wao wana set tu hivi vina mkono, Akisha set na mkono anaona iko sawa, lakini haisetiwi hivyo. Kuna caliper yake ambayo unaweka pale, una set ndio inarudi mahali pake vizuri.
Oh, iko na kalipa yake ile.
Yeah.
Na hii ni nini inaweza sababisha pia ile nozzle?
Nini? Nozzle ikiwa inatupa mafuta mingi itakuwa iko na smoke.
Oh, itaonyesha smoke.
Yeah.
Ndio kwa sababu umesema hiyo lazima ije hapa uione kwanza.
Ndio nikasema hiyo mpaka niipitie mwenyewe, ni test nijue vile itakuwa.
Okay. Alafu kuna jamaa ameuliza swali moja hapa liko so controversial kidogo. Anaitwa Martin Mwamba. Martin Mwamba anasema why tuktuk engine is more expensive than car engine? Kwa nini bei ya tuktuk, engine ya tuktuk iko ghali kuliko ya gari?
Okay, upande huo ningelipenda ijibiwe na kampuni. Kwangu mimi upande wa kujua bei ya engine siwezi toa bei ama nikasema iko juu ama iko chini. Hiyo ni kampuni wenyewe ambao wanahusika, hao ndio wanaweza kujibu swali kama hilo.
Okay, kuna swali langu sasa hili. Kitu gani ambacho kinasababisha gari inakunywa? Unaambiwa gari inakunywa, mpaka unaenda kwa fundi unaambiwa ende kafinywe kidogo, sijui inafinywaje yani. Yaani gari inakunywa, yani nishaiendesha tuktuku mimi. Kuna tuktuku unaweza weka mafuta kama 1000 ukafanya kazi vile wewe unafanya kawaida, unazunguka nini na ukakuta umefanya kazi mzuri tu. Lakini kuna gari zingine unaweza weka mafuta 1000 hata half day haishi, haina mafuta. Kitu gani inasababisha gari inakunywa mafuta hivi? Inasababisha high consumption.
Kabla sija kujibu, ningelipenda kuuliza, huwa ina smoke ama haismoke?
Ah, ina smoke.
Ina smoke. Sasa hapo kuna vitu viwili, moja ni injector element ambayo ikiwa imeisha inatupa mafuta kwa wingi, ikipitishwa na ile D valve ikienda kwa nozzle, nozzle ina spread kama maji. Unaona? Sasa control ya nozzle mara nyingi hutokana na injector. Injector element ikiisha, hata ukasema unaweka nozzle mpya, utatoka nao hapo ukienda mbele tayari itakuwa inamwaga kama maji, kwa sababu inapata mafuta mingi kutoka kwa element ya injector.
Oh. Kwa hivyo diagnosis ianzie kwa injector pump.
Ya injector pump element yake na D valve, kuna vitu viwili pale ambavyo vina operate injector.
Element iangaliwe. Hizo vitu viwili zisiposuluhisha hata ukaweka vitu gani mpya.
Hata ukabadilisha nozzle nyingine, shida itakuwa iko pale pale.
Kwa hivyo hiyo ndio suluhisho hapo.
Unaona?
Kwa sababu ile inaonekana ile ikimwaga ina cause incomplete burning, inakuwa incomplete.
Solution ni kuangalia upande huo.
Sasa inatoa tu moshi nusu ya.
Burning inakuwa nusu, ambapo valve zinashindwa kuchoma pamoja na piston. Ndio nikakuuliza ina smoke ama hai smoke.
Okay. Alafu hapo kwa smoke, kabla sijaenda kwa swali la pili, hapo kwa smoke kuna saa zingine inatoa moshi mweupe na kuna moshi mweusi. Tofauti wa nini hiyo moshi miwili hiyo?
Moshi mweupe ni kuwa mafuta inaenda nyingi.
Ndio hiyo sasa element sasa hiyo.
Nozzle. Ya, nozzle inatupa mafuta mingi inakuwa moshi mweupe. Sasa ule moshi mweupe ni ile diesel mbichi inatoka. Na moshi mweusi inatokana na rings mara nyingi. Ikiwa rings zimeisha inapanda juu kwa piston. Ikipanda kwa piston ndio inachomwa na valve. Unaona moshi unakuwa mweusi.
Oh, inakuja hapo kwa combustion chamber inachanganya na yani ni ile diesel inachanganyikana na oil chafu.
Yeah. Diesel inachanganyika na oil.
Ile oil yenye inatoka.
Sasa ile inapochoma hiyo ndio inasababisha oil nini, moshi mweusi. Sasa unakuta gari yako kila wakati ukipima oil inapungua.
Oh.
Sasa ile kupungua oil, sababu kubwa huwa ni upande wa rings, piston ama block huwa imepanuka. Sasa kitu kama hiyo mara nyingi mwambia mtu tubandike barrel kit ama piston kit, wengine wanaita piston kit.
Okay. Okay. Nadhani mtazamaji umenisikia hiyo maneno. Okay. Wewe mwenyewe nataka pia tusaidiane na fundi ama yule fundi wako mwenye unatumia huko mtaani. Ukiona gari inatoa moshi mweupe mwingi, injinia ashakuelezea inaweza kuwa ni sababu gani. Na ukiona moshi ni mweusi, hakuna haja ya kusumbuka na mambo mingi. Either ubadilishe barrel kit ama ubadilishe hiyo kit, hiyo piston kit.
Piston kit na barrel kit ni kitu kimoja. Ni sisi mafundi huwa tunaita vitu tofauti.
Hiyo. Lakini
Ukienda kwa mtu mwingine atakwambia ni piston kit. Ukienda kwa mwingine anakwambia ni barrel kit. Lakini vitu vyote viwili ni kitu kimoja.
okay.
Naam.
Sasa dereva, wewe ukiona gari yako inatoa moshi mweusi, nenda kwa fundi na atakusaidia. Sasa kuna hii swali yangu ya mwisho, na si ati ndo niko naye. Kuna maswali mengi tutazidi kuonana, najua uko kazi, na kwa sababu ya wakati pia nikupatie nafasi pia ufanye kazi zako. Na kuna hii swali, kuna Engine unaweza enda kwa fundi ukafanya overhaul. Umenunua vitu zenye unasikianga ile original, zile vitu original za car in general. Umeweka kila kitu, lakini ukienda baada ya siku mbili tatu gari na leakage. Umeweka mpaka magasket, umeweka vitu zote mpya mpya mpya, leakages zimeanza. Shida inaweza kuwa ni nini ma leakages?
Leakage mara nyingi husababishwa na low compression. Na low compression ni inaanza na piston na rings. Hizi vitu viwili ni vikubwa sana kwa hiyo tuktuk, yaani vina kazi kubwa. Mafundi wenzangu wao mara nyingi wakati wakivalisha piston kwenye block, kuna kitu huwa inaitwa ile ring squeezer. Ni kitu cha maana sana kufunga nayo barrel kit, piston kit. Badili ya sisi mafundi huwa tunachukua wire cable ya accelerator, unaambia mwenzako finya rings tusukume, ama screwdriver finya tusukume. Hiyo kitu ndio mara nyingi huwa inaleta shida. Sasa ikitokea hivyo, ndio compression badili ya kuchomea vizuri, kuna nafasi imepita. Ikipita ile nafasi, na pia upande wa piston kupanga zile rings ni muhimu sana. Ukizipanga zote zinaangalia pande moja, itapitisha compression ama oil itapita. Sasa hapo ndo shida inaanza. Na nyingine, wakati wote wenzangu, tukifunga engine tujaribu kubomoa pressure valve. Pressure valve ndio inafanya oil inapanda kutoka kwa oil sucker, ndio inanyonya ile oil ikienda kwa oil filter. Ile ikiwa haitembei pale, mara nyingi unapata piston inapata oil kidogo, crankshaft inapata oil kidogo. Sasa inakuwa inajaza airlock ndani. Ikijaza airlock inatafuta mahali pa kutoa, utapata kwa flywheel seal inatoka, mara unapata zile red seal zinakuja, saa ingine unapata oil inakuja mpaka juu kwa ufuniko, kuna air breather, ile tundu yake inamwaga mwaga. Hiyo mara nyingi sana nimegundua inatokana na pressure valve.
Shida basi iko na watu wengi. Hata shida mimi ishainipata hiyo shida. Sasa mafundi, tafadhali, kuna vitu zingine kweni watu ambao ni watu wa kuuliza na kusoma. Usikome kuwa ati wewe hutaki kusoma, wewe ndio fundi. Kama kuna kitu ambao unaona pengine kina kuchallenge kidogo, either umefunga engine na imeleta shida kama hizo zenye za ku leakage. Kuna vitu ambao engineer Golo ameongelea hapa. Tafuta engineer, kaa naye fundi kwa fundi, mwambie mimi nikifunga engine inafanyika hivi na hivi. Sidhani kama engineer Golo ni mtu mbaya, ama unaweza kataa kumuonyesha kweli?
Mimi niko tayari,
Namba ashasema tayari.
kwa sababu tukisaidiana sisi ndio tutakuwa na kazi zaidi, kazi nyingi. Mimi siwezi sema mimi ujuzi niweke mimi peke yangu, kuna leo na kesho. Lazima wenzangu nijitolee, niwaonyeshe kazi, kwa sababu leo mimi nikiondoka, nikienda, nitaenda na ujuzi wangu, sijafundisha mtu, itakuwa na faida gani?
Si sawa hiyo.
That's why huwa nimeamua nijitolee. Yoyote yuko tayari ambaye anapata mashida mahali anipigie simu, namba zangu 0720 890 400. Tutasaidiana ili tuweze kupeleka kazi mbele.
Sasa kuna watazamaji wetu hawako Kenya, hawako Mombasa peke yake, wako Kenya mzima. Kwa mfano mtu amejaribu mafundi wote imeshindikana, yuko maybe yuko Kisumu, yuko Nakuru, yuko Thika, yuko Diani, yuko Kilifi. Mtu kama huyu anaweza saidika vipi na huduma zako?
Okay, kama mtu ambaye yuko mbali na ana fundi karibu ambaye anaweza kumtolea ile engine akaileta hapa Mombasa nikaishughulikia, kuna njia hiyo ya kwanza. Ya pili, mimi mwenyewe hivi niko saizi, nilikuwa niko safari, nimetoka Kitale kufunga engine ya tuktuk, kutoka kule ndo nimeingia. Kwa hivyo ikiwa ana uwezo wa kunisimamia transport yangu, ninakuja mpaka kule mahali ulipo na kushughulikia, namaliza, unapata gari yako iko sawa, na mimi narudi zangu Mombasa. Niko na wateja Meru, niko na wateja Kiambu, niko na wateja Thika, Nairobi. Nairobi sana mimi ni maarufu pia upande wa stage ya maziwa pale, huwa naenda sana nawashughulikia. Ukiingia Tanga mimi najulikana, barabara 12 Tanga pale huwa natengeneza. Yaani in short huwa niko tayari najitolea, naenda kila mahali, ili mtu akiwa na gari yake asichukulie kuwa nimenunua kitu ni hasara. Nimenunua kitu naona faida yake ya imsaidie, sio hiyo inamkula kila siku kwa mfuko.
Hiyo ni investment, inafaa imsaidie. Okay, sasa tutatokomea hapo kwa sasa. Najua kuna mambo mengi, lakini wacha tukomee hapa, at least umpatie engineer Golo pia Akapumzika, ametoka safari ya Kitale kutatua mashida zingine za matuktuk. Sisi kama watu wa Kenya Tuktuk tunatoa shukurani sana kwa Engineer Golo, na tungeomba sana Car and General kama kampuni wasupport initiative hii, kwa sababu sisi tumejitolea na wao watupatie support. Ama unasemaje, Engineer Golo?
Hilo ni jambo ambalo nimelizungumza sana na nimeona wenzetu wamelainika kidogo, wako tayari kutusaidia. Ni vile unajua saa hizi holidays wanajaribu sana kwenda mbio na mambo ya vile watamalizia mwaka, lakini nina imani ya kuwa Car General watashirikiana na sisi. Imani hii ipo
Okay, wacha tuwapatie time wafikirie jambo hilo watu wa Car General, na pia tuna mpango wa kuanzisha full course ya kurepair engine, kuifungua, kuibomoa na kuifunga from mwanzo mpaka mwisho wake mpaka igurume.
practical.
Na pia kama unahitaji pengine training ya kidogo, unaweza kuja pia, unaweza wasiliana na Engineer Golo, ashapeana namba zake. Ni hayo tu kwa leo, chenye mimi naweza kuambia muendelee kusubscribe, mlike, mshare na ujumbe huu ufikie kila mahali. Ni hayo tu kwa leo.